Mojawapo ya ahadi za serikali ya Jubilee kwenye muungano uliowaleta pamoja Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, aliyekuwa waziri wa maji Charity Ngilu na waziri wa utalii Najib Balala, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata matibabu bora katika sekta ya afya iliyoimarishwa na wahudumu wa afya kupata malipo yanayostahili. Je, imeitimiza? Katika sehemu ya kwanza ya msururu wa makala Ahadi Telezi, Mashirima Kapombe anazamia ahadi hii siku tatu kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia bunge kwenye siku ya Jumatano.
Ilipochukua hatamu ya uongozi miaka 4 iliyopita, serikali ya Jubilee iliahidi kuimarisha sekta ya afya kwa mwananchi wa kawaida. Lakini kisa kilichotokea hapa mtaa wa Kawangware usiku wa Jumamosi tarehe 14 Januari mwaka huu kiliifanya familia ya Jones Mwashushe kubaki na maswali kuhusu utekelezwaji wa ahadi hiyo. Wangare Mungai ni mwanamke aliyejawa na majonzi. Mtoto aliyempakata ni wa miezi 5 na mume wake Jones Mwashushe amefariki.
Vile alisikia jirani wakimwambia, waambie wafungue ama tukumalizie. Yeye akaruka, akatoka kusaidia nje. Kwenda kusaidia jirani.
Usiku huo Jones, ambaye alikuwa fundi wa redio na televisheni, alifunga duka lake na kuingia nyumbani. Mke wake Wangare alikuwa chumbani aliposikia mayowe, kisha jirani akaingia ghafla nyumbani kwake.
Kaniambia utoka, bwanako amepigwa risasi na watamuua.
Walipotoka nje, Jones alikuwa amejeruhiwa na mara moja wakatia juhudi za kumpeleka hospitalini. Lakini safari hiyo ya kupata matibabu ilikumbwa na changamoto sihaba.
Kufika Kenyatta, wakatuuliza mtu na ni emergency mmemleta huku tumfanyie nini? Kawaambia tumekuja huku mumsaidie. Ndio akatuambia hapa hakuna madokta.
Hatimaye walirejea hospitali hiyo ya kibinafsi ambapo upasuaji wa dharura ulifanywa. Lakini baada ya miezi miwili, Jones Mwashushe aliaga dunia tarehe 3 mwezi huu. Takriban wiki moja kabla ya hafla ya kuchanga pesa za matibabu, bili ya hospitali ikiwa imepita shilingi milioni 1. Kampeni za Jubilee mwaka wa 2013 zilijaa ahadi walizosema ni za kuhakikisha nguzo 5 za serikali ya NARC zimetekelezwa kikamilifu chini ya uongozi wao. Maono ambayo yaliungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, aliyekuwa waziri wa maji Charity Ngilu na waziri wa utalii Najib Balala. Mojawapo ya nguzo hizo ilikuwa sekta ya afya ambayo walisema wataboresha viwango vyake. Kwanza kwa kuimarisha afya ya watoto na kina mama, kuimarisha bima ya taifa ya matibabu NHIF, kuhakikishia kila familia ina kituo cha matibabu karibu nao, kuunda mtandao wa hospitali za rufaa katika kila mkoa, kuongeza fedha zinazotengewa sekta ya afya kutoka asilimia 6 hadi asilimia 10, kuhakikisha malipo bora kwa madaktari na wahudumu wa afya miongoni mwa mengine.
Mambo ya afya ameachieve tu 30%.
Hawajatimiza sababu tunaona tu migomo inaendelea. Kama angekuwa ametimiza, hiyo migomo ingekuwa imeisha.
Mnamo Disemba tarehe 5 mwaka jana, madaktari wanaohudumu kwenye hospitali za umma kote nchini walivua mabula suti na glavu za kazi na kugoma, wakitaka mazingira yao ya kazi kuboreshwa na mishahara kuongezwa kupitia utekelezwaji wa mkataba wa maelewano, yani CBA ya mwaka 2013. Baadhi ya matakwa kwenye mkataba huo yalihusu kuajiriwa kwa madaktari 1200 kila mwaka, mafunzo ya ziada kwa madaktari, usalama wa madaktari wanapokwenda kazini usiku na wanaoishi kwenye maeneo yenye utovu wa usalama, kuboreshwa kwa vyumba vya kupumzika kwa madaktari wanaofanya kazi usiku na kuhakikisha kuwa vifaa vinavyohitajika kwa madaktari kutekeleza majukumu yao ya kutibu na kuokoa maisha yako wakati wote. Hata hivyo, miezi mitatu baadaye, mwafaka kati ya chama cha madaktari na serikali haujapatikana.
Madaktari tafadhalini, rudini kazi jameni, msifike kiwango tupigane.
Mimi nawauliza murudi kazi, mkikosa kurudi kazi ni nyumbani mutaenda na tutatafuta madaktari wengine.
Mbali na vitisho hivyo, mazungumzo yaliyoendeshwa na wapatanishi mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini yakatupiliwa mbali.
Tunazungumza kuhusu nini? Umekataa na ukasema katakata utakubali, na sisi tukasema tunajua hatuna mapato mengine zaidi ya hayo ya kukulipa.
Sidhani wanaelewa. Ingekuwa wanaelewa, hawangekuwa wanaongea na kifua hivyo.
Katiba ya Kenya mwaka 2010 kipengee cha 43 sehemu ya kwanza A inasema kila Mkenya ana haki ya kupata viwango bora zaidi vya afya. Kipengee hicho hicho sehemu ya pili kinasema kuwa mtu yoyote yule hapaswi kunyimwa haki ya kupata matibabu ya dharura. Familia ya Jones inakiri kutofahamu haki zao kikatiba, jambo ambalo wanahisi lingeokoa maisha ya mpendwa wao iwapo ingetekelezwa kikamilifu. Hata hivyo, utekelezaji wa bima ya matibabu ya taifa NHIF ni ahadi wanayohisi haijatimia. Waswahili husema mgala muue lakini haki yake umpe, na serikali ya Jubilee kwa kiasi chake imeongeza mgao wa Wizara ya Afya kwenye bajeti kila mwaka tangu wachukue usukani. Mwaka wa 2013 Wizara ya Afya ilitengewa shilingi bilioni 50.8. Mwaka wa 2014 ilitengewa shilingi bilioni 54.3. Mwaka uliofuata wa 2015 shilingi bilioni 60.7. Mwaka wa 2016 hata hivyo, mgao wa fedha ulishuka hadi shilingi bilioni 60.2 na mwaka huu inatarajiwa kuongezeka hadi shilingi bilioni 61.6. Swali sasa ni je, kwa familia kama ya marehemu Jones inayotegemea hospitali za umma kwa matibabu, serikali imetimiza ahadi ama imeichezea shere? Malipo kwa matibabu ya Jones hospitalini ni jambo ambalo limeilemea familia yake. Hadi sasa hawajaweza kupata mwili wake kuuzika. Nikamuuliza mkewe swali, nani anapaswa kulipa? Ni serikali, hospitali au madaktari wanaogoma?
Pia serikali. Sababu ndio hawajasikizana madaktari wakuwe kazi.
Tafakari. Mashirima Kapombe, KTN News.